Mtazamaji wa Gray Media, karibu katika simulizi yako inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Na hii ni sehemu ya 11, lakini nikukumbushe tulipoishia sehemu ya 10. Maneno baada ya kuwa kiongozi wa mizimu ndipo akaanza kudai damu. Akagonga fimbo chini kisha akasema kwa sauti kubwa, nataka damu. Sasa ili kupata mwendelezo wa simulizi zetu mbalimbali, naomba usisahau kubonyeza button ya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la simulizi kwa njia ya audio. Nitumie neno niunge kwa namba 0659 580 850. Tuendelee sasa na sehemu ya 11. Basi maisha mapya ndani ya kuzimu yakaanza kwa kula nyama za watu, damu za watu. Nikiwa kuzimu, siku moja alikuja babu mganga, yule aliyekuwa akimwambia mama anipeleke kwenye tambiko. Maneno, hatimaye umekuwa mkuu wetu. Sasa basi inabidi urudi duniani kwa ajili ya kufanya tiba kwa watu. Yalikuwa maneno ya babu mganga akimweleza Maneno wakiwa wote kuzimu. Nikiitikia kwa kuinamisha kichwa. Tawire, babu mganga akasema, wewe ni kiongozi wetu sasa. Hivyo basi hakuna mtu wala kitu chochote kitakachokushinda, ila zingatia masharti. Hutakiwi kuoa wala kuishi na mwanamke kama mkeo. Huruhusiwi kulala kwenye kitanda wala godoro. Huruhusiwi kuvaa nguo mpya. Huruhusiwi kula chakula chochote zaidi ya nyama ya paka na kunywa damu, tena vikiwa vibichi. Na unapokula usionekane na watu, na unapotoa tiba usitaje kiwango cha pesa. Na kazi yako itakuwa mkoani Tanga, na kila mkoa unafanya kazi, watu wanatoa tiba, ila wewe ndio mkubwa wetu. Na tulikaa kwa kipindi kirefu kidogo. Mkoa huu wa Tanga haukuwa na mtaalamu wa tiba. Yalikuwa ni maelezo ya babu mganga, na kwa upande wangu sikuona ugumu wowote, kwani roho yangu imeshabadilika. Basi babu mganga alinishika mkono na tukainamisha vichwa vyetu, mara kufumba na kufumbua, tukajikuta tupo Tanga kwenye kijiji kimoja hivi. Maneno, hapa ndipo utajenga ngome yako ya kutibia watu, na tutakuletea vibaraka watakao kusaidia kuchuma dawa na kutibia watu. Na kuhusu wagonjwa usijali, watakuja na wengine utawatengeneza wewe. Aliniambia hivyo, kisha babu mganga akaniambia mimi narudi ngomeni kwangu Morogoro, huko milimani, ila tutakuwa na vikao kila mwisho wa mwezi hapa kwako na kukuletea chakula, nyama za paka pamoja na damu. Kilinge changu cha uganga nikajenga nyumba ya miti aina ya msonge yenye vyumba vitatu. Kimoja ni sehemu ya kutibia wagonjwa, na ya pili ya kupumzikia, na ya tatu ni sehemu ambayo anakaa joka kubwa na yule mwewe, na hiyo sehemu haruhusiwi mtu yoyote kuingia wala kufungua mlango mtu yoyote yule. Siku ya pili yake nilianza kazi kwa kuja mteja wa kwanza. Karibu mama. Karibu sana. Nilitikisa kichwa kutoka chini kwenda juu. Tatizo lako dogo sana endapo utanifanikishia jambo moja tu. Tawire mtaalamu, alitikia kwa wasiwasi sana huku akiogopa na kutetemeka. Usiogope. Usiogope. Nikamwambia, unachokitaka wifi yako asizae. Mtaalamu, alidakia haraka haraka huku akitikisa na kichwa ishara ya kukubali jambo hilo. Sharti moja tu, ukilifanikisha hilo tatizo lako litakuwa dogo sana. Unachotakiwa kuleta ni kufuli na ufunguo wake, na baada ya tiba kufanikiwa utakuja kuleta sadaka kwa mizimu. Unaweza ukaenda sasa. Basi yule mama alitoka na kesho alirudi na kufuli jipya lenye funguo.
Tatizo lako limeisha. Haya, weka kwenye ungo. Nikachukua damu ya paka nikanyunyizia juu ya lile kufuli, kisha nikasema, haya, tamka maneno ya kunuia unachokitaka. Na aliponuia ndipo nikashika kufuli na kulifunga. Shughuli yako mama imeisha. Ukifanikiwa kumbuka sadaka kwa mizimu, unaweza ukaenda sasa. Na ndipo alipofanikiwa. Watu wakajua kuwa tiba zangu watu wanafanikiwa juu ya matatizo yao, wanaotaka watoto, wanaotaka kupandishwa kazi, wanaotaka kupata kazi, heshima ya ndoa, wanaotaka kuwa matajiri. Watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini walimiminika kufata tiba kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Nilikuwa busy tu kwa ajili ya kutoa huduma. Siku moja alikuja dada mmoja aliyekuwa anahitaji utajiri. Je, dada huyo ni nani anayehitaji utajiri? Na je, utajiri amepata au amekosa? Basi huo ndo mwisho wa sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la simulizi kwa njia ya audio. Nitumie neno niunge kwa namba 0659580850. Nikukumbushe tu, mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Usikose mwendelezo wa sehemu ya 12.